Na sisi nasi ili tufanikiwe tuibebe dini yetu kwa dhamira ile ile, lakini kwanza tuijue, tuisome dini yetu. Yale mambo ya msingi tunayotakiwa kuyajua tuyajue. Tusiuchukulie Uislamu ni kama kitu cha kurithi hivi, kitu chetu tumekirithi kutoka kwa wazee wetu tu. La, Uislamu ni dini. Tuubebe Uislamu tukiwa tumeuridhia, kama vile ambavyo kila siku sisi asubuhi tukiamka kabla jua halijachomoza na jioni tunapochwewa na jua kabla halijazama, Muislamu huwa anasema mara tatu, radhitu billahi rabba wa bilislami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya. Haya ni maneno anayozungumza Muislamu kila siku asubuhi kabla jua halijachomoza mara tatu katika adhkari za asubuhi hizi. Moja katika namna ya kusema Muislamu asema maneno haya, radhitu billahi rabba wa bilislami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabii. Mimi nimesharidhika kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Mola wangu, Bwana wangu, mtawala wangu, ndiye Mola wangu mimi, na nimeridhika kuwa Uislamu ndiyo dini yangu mimi, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nimemridhia kuwa ndiyo nabii wangu mimi. Maneno haya wayazungumza kama Muislamu unayejitambua. Kama hujitambui basi zapita siku wala useme maneno haya. Wanaojitambua kila siku asubuhi wanaingia mkataba na Allah kwa kusema maneno haya kabla jua halijachomoza na jioni kabla jua halijazama. Muislamu anatamka maneno haya, radhitu billahi rabba. Ni katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini waseme maneno haya? Ni kujadidi imani yako na kuifanya upya na kuingia mkataba na Allah subhanahu wa ta'ala juu ya Uislamu. Kwa hiyo tujifunze Uislamu wetu, ndio tutaweza kuulinda Uislamu. Lakini pia tuwe na bidii ya kuufunza na kuufikisha Uislamu kwa wengine. Lakini tusikubali pia Uislamu kuchezewa. Tuangalie taratibu na njia za kufanya kitu, tusikubali dini yetu kuchezewa. Lakini pia kumuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala atupe nguvu na atupe salama, atukinge na shari za maadui, sisi pamoja na watawala wetu. Leo imekuwa ni jambo la kawaida katika nchi zetu, akishaingia mtawala wa Kiislamu katika madaraka, makafiri wanafanya njama nyingi sana za kumkwamisha katika jambo mpaka afuate matakwa yao. Hii ni kawaida kwao. Sasa hawa watakiwa sisi tuwatambue katika hili na tuwahami watawala wetu katika hili kwa kuombea dua njema. Tukiingia na sisi katika kuwapiga vita wale wanatumia hiyo ni njia, lengo ni kutufikia kwenye Uislamu wetu. Hatuzungumzi maneno haya kwa ajili ya kujipendekeza, tunazungumza dinan. Muislamu atakiwa ujitambue, lazima uwe na agenda yako ya Kiislamu, usifuate upepo tu kwa sababu fulani kasema, fulani kasema. Hawa wana mikakati migumu kabisa dhidi ya Uislamu, na wanapokuwa na nafasi hawana huruma na Waislamu. Ni kweli jamaa zetu tunaishi nao, lakini wana tabia mbaya. Lazima tuwe tahadhari, tujitambue sisi, tusigawane kwa sababu ya ukabila wetu, tusigawane kwa sababu ya miji yetu. Kadhia ya Uislamu inapokuja iwe ni Waislamu wote. Lakini silaha yetu kubwa kabisa sisi ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya sisi kurudi kwake, tukatengeneza Uislamu wetu, tukarudi kwake kwa tauba, kwa sababu ya madhambi tunayoyafanya, Allah anatusaliti na maadui.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.